Anaitwa TX Dullah Mnyama, inakuwaje?
Kama kawa uhakika.
Mnyama, hongera sana baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Nakumbuka mara ya mwisho niliongea na wewe ukaniambia malengo yako ni kufanya kazi nzuri na kila kitu kiende sawa. Hatimaye umefanikiwa kuingiza Subaru mjini.
Kabisa Subaru ipo.
Ni milioni mia ngapi imekugharimu pale?
Ah, hazifiki milioni 100 bwana. Bei ya Subaru si watu wanafahamu mtandaoni. Yaani kuanzia 30 kushuka chini.
Okay.
28, 25, 24. Cha muhimu isivuke 20 kurudi chini. Kwa hiyo katikati hapo.
Au sio? Kwa sasa umeweka wazi kwa watu ambao walikuwa na mtazamo hasi kuhusu kazi ya comedy kwamba haina maokoto mengi. Leo umefafanua na kuweka wazi kwamba wao wanaweza kuingiza maokoto. Nataka nisikie kutoka kwako, unatoa kwenye namna gani kifikra wale ambao wasiofahamu kuhusu maokoto ambayo yanaingia kwenye comedy.
Ah, sio comedy tu. Yaani chochote ukikifanya kinaleta impact. Yaani chochote unaimba, una mwana hip hop, mchekeshaji, sijui nani, dancer, sio kina Chino. Kwa hiyo chochote ukikifanya kwa ubora na kwa kujitahidi kuhakikisha unakipenda unachokifanya, impact lazima zije positive.
Sio. Sawa, nataka nifahamu maoni yako kuhusu hichi ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili, Ndaro pamoja na Leonardo. Kunakuwa na msuguano mkubwa sana. Nimetoka kufanya interview na Leonardo, ameniambia kwamba yeye ndo mkubwa kwenye comedy, hamna ambaye anamuweza. Even you amesema hamna ambaye anamuweza.
Au umemuuliza kwanza hata TX?
Nimemuuliza wote, akaniambia wote, unaona wewe. Kwa maana kwamba hata wewe ukiwemo. Nataka uniambie unaonaje hii competition, lakini pia kwa hichi ambacho amesema Leonardo kwamba wewe umwezi, una majibu gani kwake?
Kwa competition chochote ambacho ukiona watu wana compete ni sehemu salama. Ndio maana kuna Ronaldo, kuna Messi. Ushanifahamu? Wote ni noma, wana mashabiki zaidi ya milioni 100 ngapi. Lakini still kila mtu anaonekana ni mkubwa kuliko mwenzake kwenye upande wake. Kwa hiyo kwa Ndaro na Leonardo nadhani mimi sasa siwezi kuzungumzia sana kwa sababu wenyewe ndo wahusika, ila kwa sababu kuna show imeandaliwa, basi tutaona pale kwenye event yenyewe tutaona na tutaondoka na majibu kwamba nani ni noma, na sio kwa muda wote, itakuwa kwa show hiyo.
Hivi TX, unapofanyaga kazi zako na unapokuwa unatengeneza content, mara nyingi waga unafikiria nini na mood yako ipi ambayo inakuwa kubwa sana kwenye kutengeneza content? Kwa sababu nimekuona kila siku tunavyozidi kwenda una kitu kipi ambacho unakuzindua. Subaru umekuja na idea yako, sometimes umelala kwenye gari, yani vitu vya tofauti tofauti, sometimes unakuwa labda umetoka. Yani kuna vitu ambavyo ni tofauti na watu wengi ambao nilikuwa nikiwafuatilia. Niliwahi kumnukuu Amerado ambaye nafanya naye kazi, akaniambia kwa maana kwamba TX ndio mtu pekee ambaye anamlia bando kwenye maisha yake. Niambie fikra zako kwenye content waga ni zipi?
Mimi utaratibu ni ule ule. Kitu chochote negative kinachekesha, chochote positive kinachekesha. Ushanielewa? Nishaendaga Ikulu nikachekesha, nishaendaga sijui China nikachekesha, ndo kama hivyo gari limechekesha. Kwa hiyo chochote positive kinachekesha. Pia maisha yote ya kawaida yanachekesha. Kwa hiyo unaweza ukaweka joke kwenye sehemu serious, hata msiba ukiamua uchekeshe unachekesha. Kwa hiyo iko hivyo, yani mazingira tu. Kuna vitu vingine ukiulizwa kwa nini huwezi kuwa na sababu. Yaani kwa mfano uniulize mimi kwa nini mweusi, automatically ndio unajikuta hivyo kwamba mweusi.
Sio kosa lako hilo.
Kwa hiyo kupata vitu hivyo na pengine ni kama tu nilivyopewa weusi. Yaani vinakuja kama muda mwingine hujaomba.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia siku ya juzi alipokuwa kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize pale, alisema akisafiri sasa atakuwa anasafiri na waigizaji. Comedian ni uigizaji pia ndani yake. Pengine unaweza tukakuona ukisafiri na rais.
Tuombe Mungu iwe hivyo kwa sababu tumeona Kenya, tumeona kuna jamaa mmoja anaitwa Eddie Butita. Ameenda na rais wa Kenya, sio umefuatilia? Wameenda Marekani. Ikulu ya Marekani huko. Wameenda.
Kwa hiyo nafasi ipo.
Kwa kama mheshimiwa naye kaliona hiyo ni wakati mzuri sasa wa sisi pia kusafiri na mama. Wewe mwenyewe si unajua ukisafiri na mama.
Maokoto ongo.
Sio maokoto in such, yani ile ukiachana na branding, ukiachana na maokoto, yani ni ile thamani.
Brand inakuwa.
Yani kwamba una wewe kwanza ni nzuri. Pia ukipata nafasi tu ya kuwa naye karibu ni jambo kubwa. Ni kiongozi wetu na bora angekuwa anasemwa vibaya. Kama unavyoona kila mtu anayezungumza anazungumza vizuri. Sasa ukiwa unazunguka na mtu ambaye anazungumziwa vizuri, automatically na wewe unakuwa upande positive.
Mwambie shabiki yako ambaye anakutazama hapa. Mwambie nini shabiki yako?
Asiache kunifuatilia. Kuna mengi yanakuja hata kama sio mwaka huu.
Hata mwakani.
Hata mwakani wewe stay Wanasemaje hapo?
Active, stay tuned.
Yani awe active kwenye peji zangu. Instagram, TikTok, si YouTube, si wapi. Ukifika wewe andika tu TX Dullah.
Subaru iko chini hapa au ipo?
Subaru iko chini hapo, utapata nafasi. Nimeiacha inaunguruma.
Ah, uizimi.
Kama mtu wa system.